Nimesimama katika mnara unaoashiria ukuu wa tiba asili, ukuu wa mizimu ya Afrika. Mnara maalum, mnara adimu unaopatikana Afrika Mashariki peke yake. Niko katika mnara huu wenye kiashirio hiki kikubwa cha nguvu ya mzimu wa Afrika. Leo tuko hapa nikisema na mizimu ya Afrika iliyoko mbele yetu. Tulioko mbele yenu ni Waafrika ambao tumeunga mkono na kushirikiana na Waafrika wote walioko Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Tunarisha na kuazimisha mwaka mmoja wa mzimu wa Afrika kwa kurisha kafara ndogo na kubwa, kafara ya kuchinja, ikiwa na maana ya kwamba tunahitaji mavuno ya kutosha katika mpinduko wa mwaka, lakini pia tunahitaji nguvu katika upande wa ufanikishaji wa utafutaji wetu, katika upande wa riziki zetu zikafunguke kwa yoyote atakayeweza kupata josho hili, mitambiko hili, mambo yake yakafunguke, kama ni uzazi ukafunguke, na kama ni maradhi yakamwondoke. Tuko hapa kwa kutambua nguvu ya asili ya mizimu, mizimu ambayo ilitelekezwa kwa kipindi kirefu na tukaaminishwa mizimu ni jambo baya, hali ya kuwa kabla ya dini za kigeni kutuijia tulikuwa tukifanya maombi haya ya kimatambiko kwa mila na desturi. Tumetambua makosa yetu na kurudi katika asili yetu. Tunaomba nguvu katika upande wa ufanikishaji wa mambo yetu tunayoyakusudia kuyafanya katika ulimwengu kwa kumtanguliza Mungu, si kana kwamba hatumtambui Mungu, na kila kilichopo chini ya jua ni kwa sababu yake Mungu. Na mizimu ni nafsi zilizoacha mwili, na mwili au nafsi viliumbwa na Mungu. Kwa kuamini hilo, tunaamini hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Hii ni asili. Tunarudi kwenye asili yetu kwa kuamini kwamba mwanadamu hafi isipokuwa anaacha mwili, na anapoacha mwili tunasema ni mzimu, unasogea karibu na Mungu. Tunapofanya maombi katika upande wa mzimu, ni rahisi zaidi maombi yetu kufikishwa kwa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa nafsi hiyo imesogea karibu na Mungu. Hatufanyi kwa kumkosea Mwenyezi Mungu, na tunatambua Mungu yupo na ni mmoja. Tumeamua na tunaweza. Mataifa ya wenzetu yameweza kupiga hatua kwa kuthamini asili yao, ikiwepo China, Ulaya, India na mataifa mengine. Leo hii Waafrika tumeamua kurudi kwenye asili yetu, kufufua nyenzo zetu, tamaduni zetu, tukue kama yalivyokuwa mataifa mengine. Aliyothubutu kufika hapa leo katika ardhi hii akatoke mpya kwa nguvu ya mizimu. Asanteni, nakabidhi sadaka yenu rasmi, na kila mmoja atakayepita katika josho hili akafungukiwe na kusudio lake, na mwenye maradhi anayaacha hapa leo na anatoka mzima. E Mwenyezi Mungu tusaidie.
Samiri, hebu njoo. Samiri njoo. Nani? Njoo. Wewe. Ah, wewe njoo.
Unataka kuamini kama mimi nimetuliza nani hapa?
Una shoot na simu, nataka nikuone vipi?
Mwenzi anachukua kwa view hii ya kule.
Mimi hata nachukua mbili tu hapa naondoka.
Umepausha sana rangi mamaye.
Una kitu hicho.
Kitu gani? Umepausha sana rangi. Yaani hadi majani hayaonyeshi kama ni ya kijani.
Yana kijani gani?
Kuna inaonekana kijani.
Wewe bado yanaonekana si ya kijani.
Kijani gani?
Nataka kuchukua picha wewe. Wewe achukua picha. Mposa huyo. Mamake.
Full HD hapo. Umeotea space sio namna hii.
Mstari mrefu.
Nani mwenye chanuo? Kati ya nyie?
Sitaki tena. Hatutaki tena. Mimi sitaki kutokoa. Futa hapa. Dogo. Futa hapa.
Akavua shati kabisa.
Tabia mbaya.